Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Simulizi za Mwanaupwa, popote pale ambapo unatutazama. Ni wakati mzuri ambapo tunakutana mimi na wewe katika mazungumzo baina yangu mimi na wewe kama ambavyo nimekudokeza, na leo hii nina jambo moja tu kubwa ambalo ningependa kuzungumza na wewe. Jambo hilo sio jingine, leo nitazungumzia swala zima la kutenda mema au kutenda wema. Hilo ndio jambo ambalo nitazungumza katika siku hii ya leo. Tunafahamu wote maana ya wema ni kitendo cha kumfanyia mwenzio kile kitu ambacho anakipenda. Hivyo basi katika wakati kama huu ninapenda kuzungumza faida ya jambo hili la kutenda wema. Wema ni silaha, wengine wanasema wema, wengine wanasema ni akiba, wema ni nyumba, wengine wanasema wema ni kivuli, na maneno mengine kadha ya Kiswahili yakibainisha jambo hilo la kumtendea mtu mwingine mambo mazuri ambapo tunategemea kwamba tutapata faida. Na ndio maana kuna msemo unasema unapotendewa wema basi lipa kutokana na kile ambacho umetendewa, japokuwa wakati huo huo wengine husema kwamba tenda wema uende zako, usingoje shukurani, na maneno kadhaa wa kadha. Lakini kwa kifupi kwamba unapokuwa unamtendea mwingine wema, basi unakuwa umejiwekea akiba nzito sana katika maisha yako. Wema ni silaha kama walivyosema wengine, kwa maana itakulinda popote utakapokuwepo. Wema ni kivuli, kwa maana utakapokuwepo kama kuna jua, basi wema utakapokaa juu, basi wewe unakuwa katika hali ya usalama. Watu wamekuwa wakitendeana wema kwa namna moja ama nyingine, kwa maana kwamba mtu mmoja anamtendea wema mtu mwingine na maisha yanakwenda. Hivyo basi ni jambo la kuomba na kuhimiza wewe mtazamaji kwamba tuwe tuna kawaida ya kutendeana wema, kwa sababu wema una faida kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Nitakupa mfano wa kisa kimoja cha babu mmoja ambaye yeye alitenda wema. Baada ya muda yule babu akafariki. Ni kwamba wale aliowaacha walikuja kunufaika kutokana na wema ambao alikuwa ameutenda. Kwa maana miaka mingi imepita baada ya yeye kutenda wema ule, basi baadaye wale waliokuwa wamewaacha, kwa maana watu wa familia yake, walikuja kutendewa wema. Kuna mifano mingi ambayo tunaweza tukaiona, na wewe unaweza kupuuza leo hii kwamba nikitenda wema jambo hili linaweza ikawa nipa faida gani au vipi, vitu kama hivyo. Lakini ukweli ni kwamba utakapotenda wema leo hii, basi amini usiamini, hata kama hautokuwepo, wema wako utadumu. Katika dini ambazo tunaziamini zinahimiza swala zima la kutenda wema na zinaeleza kwamba mtu yeyote ambaye anatenda wema anapata thawabu mbele za Mwenyezi Mungu. Hivyo basi hii hata ipo katika masuala ya kijamii. Pale unapokuwa unamtendea mwingine mambo yaliyo mazuri, basi yeye anakupenda. Chukulia mfano, mko katika sehemu fulani au kikao fulani, mmekaa pale, ukakuta watu ambao huwafahamu. Wewe unajikuta unamtendea wema mtu fulani mwingine. Wema unaweza kuwa wa aina mbalimbali, aidha salamu, aidha labda kama chakula ukamtanguliza mwingine atangulie ale kabla yako na vitu kama hivi. Kwa maana kwamba unaweza ukawa umeenda kufanya kutoa sadaka katika vituo mathalan vya yatima au vya wazee wenye mahitaji na vitu kama hivi. Katika mazingira kama haya, wale unaokuwa unawafanyia wanafurahi. Wanafurahi kwamba huyu mtu ametutendea kitu kizuri. Basi ile pia ni mbegu ya wema ambayo unakuwa umeipanda, matokeo yake utayavuna baadaye. Sasa mzee huyu ambaye nimekupa mfano ni mzee ambaye aliwatendea wema familia ya majirani zake kijijini, kwa maana kwamba alikuwa anawapa chakula katika msimu ambao wao hawakuwa na chakula, akawa anawapa maji katika msimu ambao wao hawakuwa na kisima. Miaka ikaenda, yule mzee akafariki. Baadaye yule mzee alikuwa na watoto, familia yake ikabadilika, mambo yakabadilika, yakawa magumu kwa upande wa familia yake. Lakini akiba aliyokuwa ameiweka ilimsaidia kwa hapo baadaye, kwa maana watoto wake walisaidiwa na wale ambao yeye alikuwa familia ile amekuwa ameisaidia. Sasa huu ni mfano mmojawapo kati ya mifano mingi. Hata wewe hapo ulipo umewahi kutenda wema bila shaka. Ipo siku kama hauja kulipa leo, basi utakulipa kesho. Na tunapotenda wema tusitegemee malipo, kwa maana kwamba mwanadamu aweze kutulipa. Inawezekana akakulipa, lakini malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni malipo bora zaidi kulikoni yale ambayo yanatoka kwa mwanadamu. Lakini wakati mwingine unapotenda wema, tenda wema, wanasema uende zako, usingoje shukrani, kwa maana usingoje kusifiwa. Wako wale ambao wanatenda wema kwa maana wakitegemea kwamba watasifiwa. Wewe usitende wema kwa maana usitegemee kusifiwa na mwanadamu. Mwanadamu sifa zake zina masharti. Unapomtendea wema akakusifia wakati ule, ukiondoka ukifanya ovu anaweza akakulaani. Mwanadamu anabadilika kama masika na kiangazi vinapopishana njia na kuingia kwa wanadamu, au upepo unapobadilika kutoka upepo wa kusi kuja wa kaskazi. Lakini Mwenyezi Mungu habadiliki. Unapotenda maovu anakusikiliza, utakapokuja kutubu anakusamehe.
Lakini mwanadamu wakati mwingine anasema mimi siwezi kumsamehe mtu huyu na vitu kama hivi mpaka itokee mpaka amekufa, kaburi lake sijui nisilishike na vitu kama hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu anasamehe. Kwa hiyo hata katika wema unapokuwa umemtendea mtu ni akiba ambayo kama haitokufaa siku hii ya leo, basi itakufaa wakati mwingine. Nisisitize swala zima la kuweka katika kufanya wema huu, tufanye ule wema ambao hata kesho na kesho kutwa utaendelea kukumbukwa katika misingi tofauti. Kwa maana tuwekeze katika vitu ambavyo vina manufaa. Nikisema vitu ambavyo vina manufaa, kwa maana kwamba mathalan jirani yako ukuta wa nyumba yake umeanguka, wewe una uwezo wa kutengeneza, hebu tengeneza. Mathalan jirani yako ana shida ya maji, wewe uwezo wa kufanya hivyo, kumwekea maji unao, mwekee maji katika nyumba yake. Utakuwa umetengeneza msingi mzuri sana ambao utakuwezesha wewe popote pale ulipo uweze kujivunia wewe binafsi kwamba mimi nimetenda wema, na unapotenda wema unapata amani ya moyo kulikoni ukitenda maovu. Hebu chukulia kwamba umemtendea mtu ubaya. Ubaya uliomtendea kwa vyovyote utakuwa unasubiri wakati wowote ule huyu mtu huenda akalipa kisasi. Na tena bora akwambia atalipa kisasi na kweli akalipa, huenda ukawa kidogo una matumaini au amani kuliko akinyamaza kimya. Akinyamaza kimya anakupa tafsiri ambayo huijui, kwa maana kwamba huyu mtu anataka kunifanya nini. Kwa hiyo huwezi kuishi kwa raha, huwezi kuishi kwa amani, kwa sababu hujui wakati gani ambapo huyu mtu atakuja kulipiza kisasi. Kwa sababu umemtendea jambo baya, hujui wakati gani atakuja kulipiza kisasi dhidi ya yale ambayo umemtendea. Tunapojenga nyumba zetu, nimalizie na msemo huu, tunapojenga nyumba zetu, wengi wetu siku hizi tumekuwa tunaweka uzio, wengine mnasema fence. Uzio ule unatukinga dhidi ya wengine kutokana na yale waliokuwa nayo, aidha wanyama wakali, aidha binadamu wezi na vitu kama hivyo. Lakini tusisahau kwamba uzio unajenga pia ukuta baina ya binadamu mmoja mpaka binadamu mwingine. Kwa maana unapojenga uzio unasema kwamba mimi na maisha yangu na yule na maisha yake. Hivyo basi zingatia, tunapoweka uzio tuweke uzio kwa maana ya usalama wa vitu vingine. Tusiweke uzio wa kudhibiti watoto wa wenzetu wasije majumbani kwetu kucheza na watoto wetu, kwa sababu utakapotengeneza hali kama hiyo utakuwa umeweka ukuta ile uzio wako utakuwa ni uzio mara mbili. Uzio kwa maana ya kwanza kuzuia, lakini uzio kwa maana ya pili kuzuia majirani zako wasiweze kuungana nawe. Basi mimi nikushukuru sana katika siku hii ya leo. Jina langu Shabani Mwinyikayoka. Mpaka wakati mwingine tutakujulisha tuko wapi, lakini almuhimu ni kwamba umeelewa kile ambacho tunazungumza. Nikutakia wakati mzuri, endelea kutazama Simulizi za Mwanaupwa.